Ni kiongozi ambaye tumefahamiana miaka 1990, 90 na kitu, kwa sababu mimi mwaka 1997 nilichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri ya taifa na nikawa pamoja kwenye kama kiongozi wa chama kwenye halmashauri ya taifa. Alikuwepo na sisi tukawepo, lakini baadaye mwaka 2005 nilivyochaguliwa kuwa mbunge niliteuliwa kuwa naibu waziri. Kwa hiyo alikuwa waziri mkuu wangu. Kwa hiyo nilifanya naye kazi kwa karibu kabisa kama naibu waziri wa viwanda biashara. Mheshimiwa Lowassa kila mtu anamfahamu kwamba alikuwa mchapakazi, alikuwa mbunifu sana na alikuwa ni mtu ambaye anaamini katika matokeo. Yaani lazima matokeo, lazima kufanya kazi ile kazi iweze kupimika. Huwezi ukafanya kazi ukawa mzembe mzembe alafu kazi haiwezi kapimika alafu Mheshimiwa Lowassa akakubalia. Kwa hiyo tulikuwa tunamfahamu sisi kama manaibu waziri kipindi kile, wakati wake, wakati wa awamu ya nne ya nchi hii, alikuwa anatusukuma kweli kweli. Na kumbuka wakati wa kuanzisha hizi shule za kata alikuwa mstari wa mbele. Mawaziri na manaibu waziri wote tulienda nchi nzima kuhakikisha kwamba sekondari zinajengwa kila kata. Kwa hiyo kwa kweli alikuwa ni mtu wa matokeo, alikuwa anaamini katika matokeo na alikuwa mchapakazi, alikuwa mfuatiliaji, alikuwa halali. Nakumbuka siku moja tulienda Mafia kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni hatujala chakula. Hatujala chakula, tunashughulikia, tunakagua shughuli za maendeleo. Tukaenda wakati mwingine na helikopta kule Ukerewe kuanzia asubuhi mpaka saa 1 saa 2 usiku hatujala chakula kwa sababu ya kazi. Alikuwa anaamini katika kazi na alikuwa anaamini katika matokeo. Alikuwa ni kwa kweli kipindi chake yeye kama waziri mkuu na sisi tulikuwa kama manaibu waziri, kazi ilichapika kweli kweli.
Okay, wakati akiwa anajiuzulu ulikuwa bungeni?
Wakati anajiuzulu nilikuwa bungeni, nilikuwa ndani ya bunge na nilikuwa kama mita 5 kutoka pale anapotangaza kujiuzulu. Ndio.
Baada ya yeye kujiuzulu pale, kwa sababu ni moja ya taarifa ambayo ilizua gumzo sana baada ya yeye kutangaza kujiuzulu. Nyie mkiwa kama mawaziri kwa kipindi hicho mlipata picha gani? Kwa sababu umesema kwamba mlikuwa mkifanya naye kazi, mnafanya ziara sehemu mbalimbali, mnakagua miradi na hata wakati mwingine mnashindwa kula kwa wakati.
Kwa kweli sisi wakati anajiuzulu, kama ilivyokuwa watu walikuwa hawaelewi wengine. Mimi sikuelewa kwa nini alitakiwa kujiuzulu, kwa sababu kama umeshakuwa accused kitu si lazima upate nafasi na wewe ujieleze. Hakupewa nafasi ya kujieleza. Ikafika tu pahala tunaona ameandika barua kwamba anajiuzulu na rais akapitisha kwamba ajiuzulu, lakini hakupewa nafasi kama waziri mkuu kupewa nafasi ya kujieleza kilichotokea kwenye ile sakata la Richmond. Watu waligawanyika kimawazo, hata mimi mwenyewe sikuelewa kwa nini alitakiwa alijiuzulu, sijui.
Naitwa Kingu, mbunge wa Singida Magharibi. Kwa kweli kama tulivyoona msiba huu umekuwa na hisia kubwa kwa sababu ya maisha ya kiongozi ambaye Mungu amemruhusu atangulie mbele za haki. Na mimi binafsi nilieleza hata juzi nilifanya interview na baadhi ya waandishi wa habari, niliwaeleza nilikuwa ni mmoja wa viongozi ambao kwa kweli wamenigrow katika mambo ya siasa. Toka nimemfahamu nikiwa nasoma chuo kikuu, nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, nimefanya kazi ya UDC, nimekuja kufanya kazi bungeni na amekuwa kama mwanafamilia wangu, nilieleza. Kwa hiyo mimi huyu nilikuwa namchukulia kama baba kwa kweli, kwa sababu hata kupitia misiba, babangu alifariki, alishiriki kwa karibu kwenye familia yangu. Ukiachilia mbali, lakini ni kiongozi ambaye ameacha alama. Ameacha alama, sio kiongozi wa kulipa visasi. Matukio mengi amepitia katikati ya kisiasa, lakini ameendelea kuwa mtulivu. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba sisi kama vijana wanasiasa wadogo tujifunze tu somo la kuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu ndo kila kitu kwenye uongozi. Sasa mtu kama huyu alikuwa na watu wengi, haya angalia sasa hivi Mungu amemchukua, historia yetu inakwenda kufungwa. Kwa hiyo lazima tujifunze. Kikubwa mimi ninachojiangalia hapa ni swala zima la viongozi sisi vijana kuwa wanyenyekevu ili kusudi kesho yetu iweze kuwa bora zaidi. Kukusanya watu wengi wa serikali, vyama vya siasa, dini sio jambo jepesi. Ni jambo linatokea kwa mtu ambaye alikuwa amegusa maisha ya watu, mtu ambaye ameacha alama katika maisha ya Watanzania wengi.
Asante sana. Kwa kweli tuna majonzi na awali ya yote tungependa kuwapa pole wanafamilia, Mama Regina na watoto wote na wana Arusha wote kwa ujumla, wana Monduli kwa ujumla wake. Hakika tumetokwa na kiongozi mkubwa na mahiri sana. Nilibahatika kufanya naye kazi kwa muda mfupi. Wakati naanza Afrika Mashariki, yeye alikuwa bado waziri mkuu. Na hata kwa kipindi kile cha awali, uongozi wake na mfumo wake wa uongozi ulikuwa tofauti wa kipekee.
Mengi yamezungumzwa, lakini yangu mimi ambayo nimeliaona toka mwanzo ilikuwa uharaka wake wa kufanya maamuzi. Unaweza ukakutana na mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Lowassa, ukawa na jambo ukaliona la zito, ukazungumza naye akalielewa, akalitatua pale pale bila hata kuondoka, sasa sijui tusubiri tusijui nini. Hapana, hakuwa hivyo. Pale pale akasema hili liko hivi, nani anahusika? Hata ikibidi ampigie simu pale pale, anamtafuta, anamwita, analitatua pale pale. Ilikuwa hafanyi kitu kesho kama kinawezekana kufanyika leo.